Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu. Unafahamu kwamba mnyama Simba baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ameweza kuhamishia nguvu zake zote. Hapa nazungumzia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA ambao ndio makombe bado anashiriki. Pia mnyama Simba akumbuka, ana kombe tayari moja mkononi, kombe la Mapinduzi ambao alilipata kule Zanzibar alipokuwa akicheza mashindano hayo na kuweza kumfunga Azam FC na kuchukua taji hilo. Kwa hiyo mnyama Simba bado na makombe mawili ambayo anahitaji kuweza kuyapata, huku unafahamu kwamba baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho, na amerejea sasa hivi nyumbani Tanzania. Mchezo unaofuata ni mchezo mgumu kweli kweli, anakwenda kukutana dhidi ya Young African, mchezo ambao una tafsiri kubwa sana kwa sababu mnyama Simba ana imani kwamba akimfunga Yanga, Yanga ndio sababu yake ya kwanza kuweza kupoteza michezo yake iliyosalia, na mwisho siku atapita na kuweza kuondoka na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa kubwa zaidi, unafahamu kwamba Simba ameweza kuondolewa na Orlando Pirates ya kule South Africa, mchezo ambao uliweza kumalizika kule kwa raundi ya pili robo fainali. Hivyo basi sasa unaambiwa story kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia bwana Jonathan Mkude, miongoni mwa nyota ambao ni wazoefu, wabobezi na mahiri kweli kweli kwenye nafasi yake ya kiungo. Jonathan Mkude amekuwa akiendelea kuweza kuupiga mwingi kweli kweli. Kila kocha ambaye anakuja ndani ya kikosi cha Simba amekuwa akiendelea kuweza kumkubali, ijapokuwa huwa na matatizo fulani hivi ya utovu wa nidhamu kwa inavyodaiwa na viongozi wa Simba, lakini mara nyingi amekuwa akiendelea kuaminika kwenye kikosi cha kwanza. Sasa unaambiwa baada ya kwenda kucheza dhidi ya Orlando Pirates, unaambiwa mabosi wa Orlando Pirates wanahitaji huduma ya mchezaji wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Jonathan Mkude kuweza kutua kwa wale maharamia kule South Africa ili kwenda kufanya kazi yake ambayo inatakiwa, ambayo wameiona kwenye michezo hii ya kimataifa ambayo Jonathan Mkude amekuwa akiweza kutokea. Sasa leo hii Jonathan Mkude baada ya kuweza kupata taarifa hizo kama wiki kadhaa zilizopita kuhusiana na yeye kujiunga na kikosi cha Orlando Pirates, leo hii Jonathan Mkude ameweza tuseme kwamba ameweza ku make headline vyombo vya habari. Hiyo ni baada ya kuweza kuonekana amevaa jezi ya Orlando Pirates, kitendo ambacho wengine wanaashiria kwamba huenda Jonathan Mkude tayari ameshaweza kutia saini ama ni tayari makubaliano ameshafikia mwafaka, ni kwamba tu swala la muda linasubiriwa kwamba msimu umalizike aende zake kucheza kule Orlando Pirates. Sasa nukuu kile ambacho alichokisema Jonathan Mkude, ameweza kufunguka kuhusiana na yeye kuweza kuelekea Orlando Pirates, na nukuu anachokisema, anasema kwamba kweli Orlando ni timu nzuri, ni timu kubwa pale South Africa na Afrika kwa ujumla, kwa sababu Ni sawa na wekundu wa Msimbazi kwa miaka ambayo imeweza kuanzishwa, unaweza ukaona kwamba kweli ni timu kubwa na kweli wamenitafuta kuweza mimi kucheza Orlando Pirates. Nasubiri mikataba tutakapoweza kupewa. Kama Simba watatoa mkataba ambao uko ndani ya uwezo wangu, basi nitaendelea kucheza Simba, ila kama itakapofikia kwamba hakutokuwa na kile ambacho tumeafikiana, basi niko tayari kuelekea Orlando Pirates, kwa sababu na imani pia ni timu nzuri na ni timu ambayo inashiriki mashindano kama haya, kwa sababu ni kila ndoto ya mchezaji kucheza mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo Jonathan Mkude huenda akaelekea Orlando Pirates. Wewe unadhani ni maamuzi sahihi Jonathan Mkude kwenda Orlando Pirates? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.